Can you operate it? Mmelifikiria la ramp?
Mheshimiwa, hili jengo lilivyo, kila wing ina uwezo wa kuingia moja kwa moja kutoka katika floor, katika nani, ground level.
Sasa mimi nitaka mnipitishe huko kwenye ground level badala ya ngazi. Mama mjamzito haendi kwenye ngazi.
Tupitie kwa huko nje sasa.
Twendeni kwanza tutarudi.
Unless au tupande hapa juu, tutapita hapo juu nitawaonyesha.
Maana floor plan umesema vizuri waziri, architect yuko wapi yule consultant au engineer wa wizara. Maana nyinyi mnapanga yenu lakini kuna zile floor. Bahati mbaya mimi nimeshakuwa bush doctor nazijua. Hawezi kunidanganya.
Hauwezi zingatia mheshimiwa.
Haya twendeni.
Tutakuonyesha namna ya kuingia huko juu.
Twende waziri.
Wing A.
Yes.
Wing C iishe na inaanzia wapi wing C?
Yes.
Tulipoanzia pale tuliposimama kuja juu hapa ni wing C. Inaenda kukomea pale mbele.
Kwa hiyo bado tuko wing C.
Wing C hapa, wing C yote mpaka huku ni wing C.
Maana huyu mkienda kujenga sio wing C hatalipa.
Ni wing C tunajenga.
Of course.
Yaani mkipeleka mapesa nje ya wing C hatalipa.
Haya, twendeni sasa.
Kwa hiyo kama ni budget ya wing C iishie wing C.
Sawa.
Sio tena mnapeleka wing A, wing B, baadaye zitakosekana zile zilizokuwa zinatakiwa kuja wing C, halafu hatalipa.
Ni sawa.
Na wale wanaotoa pesa wanataka kuona kipimo wing C imetumia kiasi gani. Sasa ukitumia hela kidogo kupeleka kwenye wing nyingine na nyinyi mmekwenda kwa wing, hiyo italeta problem.
Sawa, tutalizingatia hilo.
Sasa mtuambie hasa wing C inaanzia wapi, inaishia wapi, tuweze tukaiona.
Twendeni. Twende, twende.
Wing B, wing B.
Sasa haya. Sasa sema officer in charge wing C. Function zako zote zipo.
Zote zipo.
Ehe.
Pale chini tulikoanzia ni prosthetic supply pamoja na hii room hii floor hiyo. Kule juu ni dining pamoja na wheelchair. Kwa hiyo hapo theater, main theater ni pale chini.
Theater unazo humo ndani. Iko chini pale, yuko kwenye wing C. Sawa.
Wing C pamoja na sterilization room
Wodi za kulaza wagonjwa wa wing C hata temporary unazo.
zipo.
Vitanda vingapi?
Capacity mpaka itakapokuja itakuwa 60 vitanda 50.
Mheshimiwa Waziri, kama unavyosema maelekezo yetu wing C, kazi nyingine zote zisimame. Si ndio? Tutajadili baadaye.
Sasa wing C inaishia wapi?
Hapo.
Mbona kule wanaendelea kufanya kazi?
Ni hivi Mheshimiwa Waziri, kuna wakati tulipokuja, wakati tunaharakisha sasa kufanya jambo letu, ikaonekana kwamba ukisimama hapo, kwa maana hii umi utaona hapa kuna supplementary functions kama mpaka kama pale mwisho, ambapo hivi vyumba vyote hivi at some stage vinaweza vikawa ni supplementary function ya wing C.
Taenda nao.
Kwa hiyo tulichofanya tukasema, sasa huwezi kufika mpaka hapa, alafu ukakuta hapo tunahudumia wagonjwa, hapa vumbi tupo bado pana.
Ndio. Utapata matibabu baadaye.
Kwa hiyo tukasema pale pana main lift, tukasema hiki kipande hiki hapa, sababu hivi vyumba vinaweza vikatumika na wing C bila shida yoyote. Sema basi wacha tumalizie hii function ya kuweka nani mpaka
Sawa.
Sasa mimi nachotaka waziri,
Ndio mheshimiwa.
nachotaka haya marekebisho consultant.
Naangalia kama hivi vyumba function ni gani?
Sisi tunajua wing C inaishia wapi, lakini kwa awamu hii consultant arekebishe michoro yake au kazi zake, ajue kwamba wing C inaanzia kule.
sawa.
Yes.
Na kule chini wing C inaishia mpaka kwenye corridor ya mwisho, ili kuwawezesha hao contractors wawe na amri yenye mamlaka.
Yes. Yes. Yes.
Umeelewa? Wing C haishii hapa kwa mujibu wa ujenzi huu.
Yes.
Wing C inaanzia kule na kule chini inaishia kwenye corridor yote mpaka kule chini.
Yote main reception.
Hiyo ndio wing C, tuelewane. Sio hii ya kusema tunaongeza tunaongeza. Yaani huyu aseme kabisa kwamba anapotengeneza wing C maana yake mpaka pale.
Sawa.
Na hata unapopima zile nani hati za malipo basi ujue wanatakiwa kujenga mpaka pale.
Exactly.
Maana ukisema waishie hapa, kule atalipa nani?
Mpaka umalize wing B sasa.
Umeona eh? Sasa ile iunganishwe na wing C.
Sawa.
Na ile corridor tulipokwenda chini iunganishwe na wing C.
Sawa.
Iwe ndio. Fanya hivyo tutakuwa
Kwa yes, si ndio?
Hiyo I agree.
We, basi.
Nakubaliana na waziri. Kwa sababu lakini sasa amesema vizuri, lazima kwanza user wizara.
Sasa ijue inaisha.
Tunataka kitu gani kwa ajili ya wing C? Kama ni huduma za maternity zote ziwe hapa. Kwa mnaposema kama mnaongeza, inaweza ikawa labda ni useless. Lakini nimefurahi nimechungulia, inaweza ikawa ni private ward. Tukapata wagonjwa wa kulipia ya hospitali ikajiendesha.
Lakini kwamba tunasema tutasema baadaye, lakini.
Wazee mtasema Nakubaliana na approach ya Mheshimiwa Lukuvi. Ila su niambie juu ni floor ngapi tunaenda from here?
Moja ndio NHIF.
Tunapanda kwenye NHIF tunakuwa
Unaenda NHIF.
Wanakuja hapa chini. Pia na MRI, CT scan zitakuwa ziko hapa. Lakini pia kwa mpango wa mkoa, tulikuwa tunasema hii wing A tunategemea kwamba uwe ni sehemu ya kitalii pia. Tunasema health tourism kama mpango wa mkoa ulivyokuwa umewekwa.
Mlete, sio mpango tu, sawa, we think about it. Yeah.
Kwa hiyo ni jengo ambalo tayari tulishafanya mazungumzo na watu wa MOI walitembelea hapa. Kwa hiyo wao tunategemea kwamba watakuja kutusupport staff na kila kitu tuletea hapa. Ujenzi kama mnavyoona unaendelea sasa hivi.
Kwa hili linajengwa lote structure mpaka pale juu.
Lote
Mpaka liishe lote.
Kwa sababu labda kuna kitu kimoja tukiweke sawa, Mheshimiwa Mbuya, nani engineer, ni kwamba kwa mujibu wa contractual hao walichukua kumaliza jengo lote, lakini kipaumbele kimewekwa kwanza kwenye C. Na ukiangalia kwenye
Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza nguvu wing C, wakati huo kama wana uwezo wanaweza kuendelea mahali pengine.
Hiyo itakuwa nzuri ili tumiti ule mkataba wetu wa mwezi Agosti.
Wasisimamishe moja kwa moja.
Yani usifanye cut off kwamba sasa lazima
Mheshimiwa Waziri, Tutapanga ratiba.
tutaenda kupanga ratiba.
Sawa.
Tutaenda kupanga ratiba. Maanake kama hii kazi inakwenda inatumia pesa hii.
Ndio.
Ukisema wing C tu, huku ni wing gani?
Hii ni wing A.
Bahati nzuri pesa tumetoa kwa hospitali yote. Lakini ninachotaka sisi tumalize wing C. Huduma zianze. Kwa hiyo kama unavyosema kuna watapima wenyewe.
Ratiba, ya kazi.
Ratiba,
Sasa huku kunakokwenda wing C kwa muda uliobakia waweke timu ya namna gani?
Yes.
Alafu huku wanaendeleaje? Lakini tusiweke ukomo kwamba hizi kazi, maana mimi hapa mlishaanza kunichanganya. Kama ukomo unaishia C na huku mnasema A, inakuwaje? Huyu ata certify kweli hizo certificate? Hawezi.
Twende
Tutaweka tu ratiba kama alivyosema mzee, huku mwezi wa 7, kule mwezi wa 3, umeona? Sawa. Sasa kwa mwezi wa 3 watatafsiri kwamba ili ishe mwezi wa 3 tunaweka nguvu gani.
Nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.